Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
TikTok na Instagram, video zako ambazo zimekuwa zikitrendi sana ni mauno, namna ambavyo umekuwa ukikata mauno. Comment ni nyingi, kila mtu anasema la kwake. Pengine natamani kujua namna ambavyo unakuwa unakata mauno yako huko TikTok, Instagram, pengine hii haikuletee usumbufu, lakini pia haikuharibii kwa namna yoyote ile.
Kwa namna moja au nyingine naweza nikasema inaniletea usumbufu sana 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 mno. Usumbufu upo mwingi. Yaani kwa hapa sasa hivi unaona hii simu nimezima data, nikiwasha notification nyingi sana za Instagram.
Wanasema
Naomba namba yako. Nakuhitaji, nakutaka. Afu mimi na tabia moja, mtu akija DM, mtu akiniambia nakuhitaji, naomba namba yako, namba yangu mimi nauza. Yaani sijuagi kutoa namba bure kwa sababu mimi hii namba ninayotumia alinisajilia mama yangu, alinisajilia kwa hela. Sijajua ni kiasi gani, ila mimi nataka nirudishe zaidi ya mama yangu hela aliyotoa kwenye hii line kunisajilia. Kwa hiyo mimi namba yangu nauza kuepusha usumbufu, kwa sababu mimi nasumbuliwa kwa ninachokifanya. Kwa hiyo kuepusha usumbufu, mtu akija DM namwambia namba yangu nauza. Akiona ni upumbavu ataacha, na ataacha kunisumbua, na imani hiyo. Japo wengine ni wana vichwa vigumu, ila nikishamwambia hivyo mtu ataacha. Sio kwamba nauza ili nitafute hela mtaji namba 30,000 50,000 napata mtaji wa kitu gani? Kwa hiyo mimi nikishamwambia mtu namba nauza, ataacha, atakoma. Wengine ving'ang'anizi, shilingi ngapi, atatuma hela. Na siwezi kumnyima namba, nitampa namba, nitamsikiliza shida yake. Ikiwa nje ya uwezo wangu nitaachana naye.
kwa yule ambaye anakuwa tayari kuinunua hiyo namba analipia shilingi ngapi?
Atalipia sawa na dau nilomwambia mimi. Akinikuta nimeamka vibaya bana, namba 200,000, wengine wanatoa.
Na anatoa hela kweli?
Wanatoa, alhamdulillah, wanatoa hela. Tunapata, tunaokota okota huko DM, jamani hela zenu za namba tunaokota okota. Sio unajua maisha ni kutafuta. Ukiambiwa da kugumu inatakiwa ukulainishe. Namba tunauza namba. Mimi DM yangu ukija una hela. Kwanza nikishaona tu DM umeniandikia upumbavu, sifungui. Sifungui kabisa. Nikishaona DM kabisa, naomba namba nikutumie hela, na kuna hizo wengine wanakuja kukwambia naomba namba nikutumie hela, umpatie namba yako. Mimi nalipa namba bro. Nalipa namba. Sitaki shida kabisa, nalipa namba. Ukisha tuma lipa namba ndo nitakupa hiyo namba kama una shida. Na ila kuna wengine tu wanakujaga DM kwangu, yani wanapenda, wana appreciate kwa sababu mimi ni mdogo wao najitafuta, nimetoka familia za kimaskini jamani. Nikikwambia nauza namba, mimi nauza namba ili mama yangu apate huko hata hela mboga ya kililo, kikwetu wanasema kililo. Kwa yani ni hivyo. Tunaokota okota hata hizo hela za namba, naongea sasa tunaokota okota hizo hela za namba. Mungu ni mwema. Hapa da kila kitu ni hela. Kila kitu ni hela, Mungu ni mwema, tunaokota okota.
Sawa. Mimi narudi kwenye kukata mauno. Pengine familia yako, mama yako, wazazi wako, ndugu, jamaa na marafiki, majirani wanasema nini kuhusiana na video zako wewe zile ambazo unakata mauno? Lile futa ni futa gani ambayo unalipaka zile unaanza kunengua nengua?
Lile futa bana, lile futa la nazi lile bana.
Unajimiminia.
Ya, ile ni moja ya idea zangu, afu zinanipeleka sana. Bwana bwana, nikiposti video za vile followers wa nje ndo nawaonaga tu wengi. Kile kitu bana ni kigumu, kingekuwa chepesi ningekuwa nafanya kila siku. Oh, ya kukaa vile si miguu ikunja hivi unazungusha kiuno, sio rahisi, angekuwa nafanya kila dem. Kwa hapa Tanzania ni mimi peke yangu. Kwa kukaa vile kwanza kujizungusha masu nimejitusha madude kichwani. Kuna muda na shuti ananiangukia, kwa kuna ugumu kidogo. Japo ukiposti ndo kila mtu ataongea lake. Ila mimi hapo najijua nishapiga hela. Kama Lukamba pale akaniambia mdogo wangu nifanyie challenge ya PDD, nikamwambia bwana bro, mimi idea zangu unazijua. Li idea la kuondoka na clip imeondoka ile, Lukamba shahidi. Nikamwambia Lukamba, bwana, chekecha hapo ndugu yangu. Nipe hata hela ya maji. Ah, shingapi usinipige? Nikamwambia nipe 300. Akanipatia 300,000. Nikamwambia subiri sasa chuma. Video moja tu ile ndimuongeza kama video ya pili kwa 300,000. Kwa mimi video kwa namna moja au nyingine video za kukatika zinanipa sana kuliko challenge za kudansi, haziniingizie hela kiivo. Kwa akanipa 300,000 pale, nikampa chupa la kwenda hivyo likaondoka.
Na idea yenyewe nikaoga mafuta.
PDD.
PDD.
Sawa, familia yako inasemeje?
Kwa swala hili la uchezaji wangu wa kukatika kunengua, familia yangu, ndugu zangu wanaonifahamu toka nikiwa mdogo, hiki kipaji cha kudansi, I mean kukatika, nimeanza nikiwa mdogo sana shuleni, mtaani kwetu ngoma, sisi kule kwetu ngoma ni burudani, unacheza ngoma mnashindania ng'ombe, mbuzi. Kwa kukatika nimeanza nikiwa mdogo sana, hawashangai kwa namna moja au nyingine, ila kuna kipindi nilivyoanza kuijua Insta vizuri, bwana nilikuwa najichetua mpaka nacheza najimwagia maji. Hiyo kidogo walikuwa wanatoka midomo wazi, wanatoka macho, mbona sasa hii nawaambia ndio usanii, ndio kujitafuta. Mimi nilikuwa nawajibu ndio kujitafuta, afu naendelea na maisha yangu. Ila kwa sala kukatika wakatai, hawashangai. Afu kwa upande wa mama yangu mimi ni mtu wa kuangalia taarifa ya habari na kutulia. Afu ni mtu wa kuoneshwa. Mimi naweza nikafika kabisa nikamuonesha mama yangu. Mama yangu apendagi pumbavu pumbavu, hata hii kudansi. Nilichukua nguvu sana kumwaminisha mama kwamba mimi na dance afu natafuta kitu fulani au ninapata kitu fulani. Mpaka leo mama yangu mimi kani appreciate kwenye ninachokifanya kwa sababu kinaniingizia hela, kudansi, kunengua kwenye huko naingiza hela vipi? Kwa kani appreciate, lakini mamangu sio mtu wa mambo hayo, mambo ya usanii sanii si nini. Mimi muziki mamangu sio mtu huyo. Mamangu mimi mzee wa kanisa.
Umewahi kutoka na mzee?
Mbabu.
Mbabu?
Sitaki hata kusikia hizo habari kwa sababu nilitaka ningepata kesi sasa hivi hata tunavyoongea sasa ni kama hata tungekuwa tunaongea hapa.
Kwa nini?
Mimi wa babu siwawezi. Babu alikata moto, nishatoka naye ila babu alikata moto ndugu yangu. Hiyo siku sitaki hata kuikumbuka.
Ilikuwaje?
Babu alikuwa na hela. Babu alikuwa na hela ila babu alikuwa anajigamba sana. Kama babu utaweza? Utaweza mahusiano na mimi? Hapa nazungumzia mahusiano jamani wananchi. Msije mkaanza kuhisi babu utaweza mahusiano? Babu nilimpa pressure yule mpaka akazimia. Nilimpa pressure mzee watu hadi akazimia. Mimi siko nilimkimbia, ise ilikuwa hoteli kubwa sana hapa Dar, nikakimbia mimi.
Babu alikuwa na miaka mingapi kama kadi?
Kwa kweli sijui miaka yake kwa makadirio yule babu sana miaka 90 hivi, alafu mimi na miaka 10 sasa. Nilikutana babu ana miaka 90 alafu mimi na miaka 10. Yaani kwa sasa hivi na miaka 10 alafu nikakutana babu ana miaka 90. Ana miaka 90.
Babu akazimia.
Akazimia. Sasa wananchi, msije mkajaji sio akazimia kwa jambo gani. Alizimia kwenye mahusiano yetu. Hakuweza ikaeka zangu. Ningemuua. Nilimkimbia lakini. Hakuweza ikaeka zangu za mapenzi, alizimia ila nilimkimbia hotelini. Ila alizimia kwa eka za mahusiano. Ila nilimkimbia hotelini.
Kwa nini ulimkubalia baada ya yeye kukuapproach?
Ndugu yangu hela. Hela ndo kila kitu katika ulimwengu. Samahani lakini makaka zangu, ila mimi kwa kweli sipendagi mahusiano ya kuongezeana shida. Mimi nina shida, yaani mpaka hapa na shida, kwa hiyo sitakagi mahusiano ya kuniongezea shida mimi, stress sitaki. Kwa hiyo kaka babu kakuwa na hela hela, sema ndio hivyo kangenipa kesi sasa hivi mimi ningekuwa magereza huko na yenyeka.
Sawa. Miongoni mwa DM ambazo zinakusumbua sumbua, ushawahi kutana na DM pengine ya mume wa mtu ambaye anakusumbua kukuhitaji kimapenzi?
Kusema kwamba kwa DM niwe nakutana na DM za mwanaume wa mtu ananisumbua? Mi uhusiano wangu uliopita ndugu yangu kwa na date na bwana wa mtu. Sasa nazungumzia kitu gani?
Mume wa mtu.
Kijana mdogo mdogo naye aliwahi kuoa. Nikasema huyu huyu nakufa naye. Ila tushaachana sasa hivi. Kila mtu anaendelea na maisha yake. Tunaendelea na maisha ya kuviwana status. Yaani status zake si view.
Kwa hiyo umewahi kutoka na mume wa mtu, tupige tiki.
Mimi sizungumzi kutoka na mume wa mtu. Kudeti.
Kwa hiyo umewahi kudate na mume wa mtu.
Tena nilimpenda kama mume wangu. Nilikuwa namuona kama mume wangu. Uzuri hata sio mbongo. Bongo mimi ni date na wanaume la kibongo lime la mtu. Stress hizo kwa kweli. Hapo sio mbongo.
Upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa siko kwenye mahusiano ndugu yangu, natafuta hela.
Sawa. Ukifika muda ambao utataka kuingia kwenye mahusiano, ni vigezo gani unavizingatia?
Mbona umenipiga usoni hapa kwenye vigezo?
Tujue, nataka nikutafutie mchumba.
Vigezo. Vigezo vya kuzingatia kwenye mahusiano.
Yaani aweje huyo mtu?
Awe na hela cha kwanza. Awe na show.
Show gani? Haijaiva au?
Awe hiyo hiyo. Awe na show. Bana, kwa kweli unakuta siku hizi vikaka vidogo vina hela, ila ukiingia napo ndani vinazimia. Wakaka wengi sana, ila mimi hapa nawazungumzia wale wanyenyua vyuma. Wanyenyua vyuma yani sijui waga wanaenda kunyenyua vyuma gym vya nini. Niongee kwa lugha rahisi.
Na vina
Wanyenyua vyuma kimoko chali.
Kimoko.
Chali.
Wanyenyua vyuma.
Wote. Ah, no, wote. Sijajua ile wanasema samaki mmoja akioza wote wameoza. Mimi shadeti na mnyenyua vyuma kimoko chali. Alafu naye akimaliza eti oh, kimoko chali ndugu yangu. Mimi kwa najua wanyenyua vyuma wanaenda hata raundi 10. Lakini kimoko chali wanyenyua vyuma.
Wanakusikia.
Wanyenyua vyuma kimoko chali. Mimi hapa mtoto mwenye miaka 10 naongea wanyenyua vyuma kimoko chali. Nishathibitisha hilo. Paka ndichoka kwanza ndidua. Kimoko chali wanyenyua vyuma.
Suna hiyo.
Suna gani bwana? Sasa yeye anatoa suna afu mimi sijatoa suna jamani. Kweli kuna uzima hapa.
Sawa, nataka tumalizie na hili hapa. Miongoni mwa wasanii ambao umekuwa ukifanya nao kazi, miongoni mwao wapo ambao walikuwa na kuapproach kukuhitaji kimahusiano?
Walikuwepo wengi. Unajua bana, zamani kipindi na miaka 8, sasa hivi na miaka 10. Mimi nilikuwaga mnene kidogo, kishapu changu hivi kilivyo kama kinavyoonekana. Just imagine nilivyokuwa mnene. Kwa kilikuwa kitako fulani hivi. Mwanaume kaombea kutamani. Alafu mimi kwa na mfumo, mimi mzuri, mimi na kishapu fulani cha kuvutia. Kinamba 8 sio namba 8, sio kinamba namba fulani hivi. Kwa walikuwa wananitakataka sana, la sasa hivi hawana hela za kunitaka, ila mimi hivyo nikijisikia, lakini ila mimi msanii, kutoka na msanii mimi uongo. Wasanii hawana hela mimi za kunipa kabisa, na kiumbo changu hiki, kiumbo adimu hiki, almasi, dhahabu hiki. Kwa wasanii bado sijaona bado.
Hawana. Neno moja kwa mashabiki zako.
Neno moja kwa mashabiki zangu, mimi waendelee kunipenda na waendelee kunikubali. Mimi kukatika sitoacha, na nitakuja na idea kubwa zaidi, na nitakuja kuwa mkubwa kupitia huku kukatika. Si wananielewa vizuri mashabiki zangu. Alafu soon naanzisha klasi ya kukatika. Yaani mimi vitu vyangu vya nje. Mimi sawa, ni kweli nimekubali, nishaambiwaga, nishaujua interview fulani ilikuwa wapi sijui. Nikaambiwa wewe unakopi sana wadada fulani wa Nigeria wanavokatika idea zao. Yeah, of course nataka niwakope hadi kuanzisha klasi ya kufundisha kukatika ili niende mbele zaidi. Maana ukikaa Tanzania mashabiki zangu ndo wao wenyewe, ukiposti kitu wanakutukana, ukiposti wanakuappreciate, ukiwasikiliza, nikiwasikiliza nyewe mashabiki zangu mimi nitachelewa ndugu zangu. Kwa hiyo nyewe endeleeni kunipenda, mimi nawapenda sana, ndo maana kila siku ya Mungu najitahidi hata kama sijala niwapostieni tu.
Lakini nasikiaga mauno mengi lakini huwa mnaachwaga.
Mimi kiukweli mimi wanaume ndo wanaonikimbia ndugu yangu. Kwamba mauno mengi tunacho, mimi wanaume wengi asilimia kubwa wananikimbia. Mimi nishawahi kukutana na mwanaume siku moja akaondoka hakuwasha hata simu. Siku mbili alizima simu.
Kwa nini?
Akaja kunitumia tu message, mimi wewe sikuwezi, nimekushindwa. Wewe dada hapana kwa kweli. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwa nini wanaume wananikimbia. Ila hiyo ni zamani. Kwa sababu mimi bado,
Na unahisi alikukimbia kwa sababu ya nini?
labda kwa sababu bado mimi ni bikra. Wanaume wengi wananishindwa na wananikimbia labda kwa sababu ya ubikra wangu. Bado niko siri.
Bana poa.
Sawa bana, mimi nashukuru.